Familia nyingi zimesambaratika, familia nyingi hazina amani, familia nyingi ziko hoi. Familia nyingi usiwaone watu wanatoka nyumba moja ukafikiri wako pamoja kwa umoja, kama somo letu la jioni linavyoendelea, lakini ukiwapeleka maabara hii familia ukaipima, utagundua hakuna cha familia pale, ila kuna wapangaji waliokubaliana kuishi kwenye nyumba moja. Aidha walijenga wote pamoja, lakini mioyo yao imeshasambaratika. Sasa nani amwachie mwenzake nyumba? Kwa hiyo wamekubaliana kuishi pamoja, lakini kiukweli hawako pamoja. Kiukweli ni wapangaji waaminifu waliokubaliana kuishi pamoja. Sisi kwa nje tunawaona mke na mume wanatoka, mke na mume na watoto wanatoka kwenye nyumba ile, tunafikiri ni familia. Lakini ukiipeleka maabara ile familia ukaipima, unagundua kwenye ufamilia walishatawanyika kabisa. Kila mmoja anaishi maisha ya kwake, ila wote wanatokea jengo moja, wanatoka wote kwenye mlango mmoja, lakini kila mmoja ana mambo ya kwake, wala hawaingiliani, wala hakuna anayejua la mwenzake, hakuna anayejua mwenzangu ana mtaji kiasi gani, anafanya shughuli gani. Yani wanajikuta tu wanatoka kama nyuki kwenda kutafuta matirio ya asali. Sasa nyuki huwa hawaulizani mwenzangu nenda maua gani, lakini nafuu wakirudi wote wanarudi na matirio, wanafanya jambo moja. Lakini hawa kila mmoja nenda kivyake. Hivi najua kuna watu wengine wako hapa wana maduka Kariokoo, mke wake hajui hata fremu ya mume wake ikoje, hajui hata duka la mke wake linakaa wapi, anasema tu anafanyia shughuli Kariokoo. Unafahamu sasa, sijui anashukiaga sijui Msimbazi sijui wapi, yani. Lakini hawa ni familia. Kwa hiyo familia zimetawanyika. Ukiangalia mule ndani, kinachounganisha familia tulisema ni amani. Hasa amani ikitoweka kwenye familia, hiyo sio familia tena. Watu wanaishi maisha ya ajabu. Nenda siku hizi mahakamani. Zamani kulikuwa na kesi nyingi za watu kuhukumiana na watu wengine, lakini siku hizi kesi za familia ziko nyingi kwenye mahakama zetu. Unasikia mke na mume si wanafanyaje, baba na watoto si wamefanyaje, mjomba si na nani wanagombea mashamba ya. Yani ni familia, na yote haya yamefikia kwa sababu amani imekosekana. Na tulisema jana chanzo cha familia ni nini? Ni baba na mama wanapokubaliana kukaa pamoja, maana yake wameamua kuanzisha familia yao, kwa lugha ambayo tunaitumia kwenye semina yetu kwamba wameamua kuanzisha taasisi. Tulisema familia ni taasisi, na taasisi yoyote kama amani imekosekana, hiyo taasisi na matatizo. Amen. Lakini tukasema chanzo ni nini? Ndio tulianza kuchambua kwamba kuna vitu ambavyo vimechangia kuondoa amani kwenye familia za watu. Tulisema jambo la kwanza ni mwanzo wa zile taasisi zilianzaje.